Kikubwa tumewaasa tu kwamba basi waendelee kuwa raia wema wanapokuwa ndani ya magereza na hata watakapotoka nje ya magereza waendelee kuwa raia wema. Lakini jambo lingine nimeelekeza kwamba vyombo vyote vya haki jinai vishirikiane kuhakikisha kwamba masuala ya uendeshaji wa kesi yazingatie sheria, haki, taratibu na kanuni zote, na zile kesi ambazo hazihitaji muda mrefu basi ziweze kusikilizwa mapema zaidi ili ziweze kumalizika. Lakini kingine nimewashukuru pia idara hii ya magereza kwa ujumla wake kwa kazi kubwa, kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya. Kwanza kazi ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ambayo inawapa mafunzo wafungwa kwa ajili kwamba watakapotoka waweze kwenda kuwa raia wema wenye uwezo wa kufanya kazi. Lakini pia nimewapongeza kwa namna ambavyo wameendelea kusimamia mahabusu pamoja na wafungwa ambao wanahifadhiwa katika gereza hili. Zaidi wote tumewatakia heri ya mwaka mpya na kwamba wote uwe ni mwaka ambao utakuwa ni mwaka mwema na Mwenyezi Mungu ajalie kila mmoja basi haki iweze kutendeka kwake, kwa maana ya wenzetu walioko humu ndani, lakini na maafande hawa basi Mwenyezi Mungu aweze kuwashika zaidi mkono waweze kuendelea kuwalea wananchi hawa ambao wako humu ndani ya gereza. Baada ya kusema hayo, basi niendelee kumshukuru Mungu kwa ajili ya wanakatavi wote na niendelee kumuomba Mungu kwa ajili ya wanakatavi wote usalama, amani, utulivu, mshikamano na upendo wa hali ya juu katika mwaka 2025.
Kipekee kabisa napenda kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na timu yake kuiwa kuja kutuona. Tunajua kuna makundi mengi sana yenye uhitaji wa msaada tuliopata sisi leo, lakini ameona ni bora kama yeye sehemu ya uongozi ashiriki kwenye urekebishaji. Kwa hiyo tunamwambia tunashukuru sana, na kiukweli jamaa zetu hawa au wanafunzi wetu kwa kweli wamefarijika sana na wamejisikia ni sehemu ya jamii, pamoja na kwamba wametengwa, lakini wamejisikia ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo tunatakia heri ya mwaka mpya na karibuni sana kututembelea gereza Mpanda.